Naam, mtazamaji, tuangazie michezo ambapo timu ya kinadada ya Vihiga Queens imeweza kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa timu hiyo. Timu hiyo inajivunia mataji saba tangu kuanzishwa kwake.
Kama women rep, ukiona timu kama hii lazima ukuwe pale kuungana nao katika sherehe kama hizi. So I'm very happy to be here na nashukuru sana Vihiga Queens for this milestone. Naamini the future is bright. Naamini the future is still bright. Ni the biggest challenge na women football ni sponsorship. Once sponsors are brought on board, naamini kwamba the future is still bright for this team. Siongelea women football kwa hii nchi bila kutaja Vihiga Queens. Itakuwa mbaya sana uongelee mpira wa wanadada bila kutaja Vihiga Queens. Manake ukiangalia kwa nchi ni timu ya kwanza ilienda CECAFA. Timu ya kwanza imecheza CAF. So itakuwa vibaya sana uongelee wanadada bila kutaja Vihiga Queens.
Kwa hivyo imekuwa katika hii mwendo na pia sisi tunajipongeza kwa sababu mkono wa serikali yetu imeweza kupiga jeki Vihiga Queens na imewafanya wamefika penye wamefika. Weza kupeana fursa ili hizo vipaji vionekane. Kaunti zingine hazikushiriki, lakini sisi Vihiga tulishiriki kwenye michezo ya Talanta Hela ili tutoe wakina Odongo pale chini ambapo hawako wamejulikana, na kwa sasa majina zao ziko kwenye ratiba ya wachezaji wa miaka kidogo wa timu ya taifa.
Looking at a very appropriate venue, most likely inaweza kuwa Sosa Cottages. We want to do a gala event ambayo now we shall showcase to the world what we mean by saying Kumi Bora, Vihiga Queens Kumi Bora. This is conjoined together with pre-season preparations. Makocha wetu wako na ratiba ya wiki 6. I think this is the third week, wamebakisha wiki 3. Tunaunganisha hizi celebrations na pre-season tours, kwamba kitambo tulikuwa tunafanya tours hapa Kidundu, tulikuwa tunafanya pre-season Kidundu peke yake. Now we want to tour Kenya, several counties in Kenya.
Baki tunaendelea kutia bidii, tuna make sure tuna maintain legacy kwa Vihiga Queens, tuna make sure tumeshine tena na tutashine next season, we hope so. Through hard work, teamwork, unity tutaenda far.
Panga cause kama sahii tusha resume pre-season yetu, ilianza last week, na naweza sema ni hatua poa sana. At least this time tumeanza mapema na itatusaidia kumanage hizo games zingine.
Manio letu waweze kupata hiyo nafasi ya kupata wachezaji walio bora na wapate hiyo sponsorship ili wapate kuwa na nafasi mzuri ya kuwa na ample time ya kucheza, a good environment, and at the same time wakati sponsor anakuja ndani tunajua itakuwa bora zaidi.